Katika video hii nitakufundisha jinsi gani unaweza ukafungua akaunti ya YouTube au jinsi gani unaweza ukamiliki akaunti ya YouTube au jinsi gani unaweza ukafungua akaunti ya YouTube ili mradi uweze kuposti kazi zako unazozifanya. Sasa hivi umekuwa ulimwengu wa kisasa sana kwa watu wengi sana, asilimia kubwa wale mabigna, mfano wewe ukiwa producer, photographer, basi tumekuwa wengi sana huwa uwamba wa kazi zetu, udali wa kazi zetu, basi asilimia nyingi sana huonekana katika YouTube na mitandao mingine, lakini mtandao tunaupenda YouTube, kwa huu mtandao tuna upload, tunapoteza time, tunatengeneza tutorial, tunatengeneza kazi na kisha tunapost na kisha tunajipatia kipato kidogo kwa ajili ya kutuendelezea fani zetu zilizokuwa nayo kichwani. Sasa katika video ya leo, kaa nami nitakuelekeza jinsi gani unaweza ukafungua channel yako ya YouTube kwa uhakika na iliyokuwa imekamilika na mpaka ukafikia vigezo, ukawa una apply mpaka ukawa unaingiza pesa, lakini kuna ufunguaji wake. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza, usikose kusubscribe channel yangu ya Darasa Huru na usikose kushare na kucomment hapo chini. Kama hujaelewa basi niulize kwa kwamba tahusika na leo jinsi gani ya kufungua channel. Hii ni YouTube. YouTube ile inakuwa YouTube Partner Program. Is kwamba hapa inakuwa tu ipo empty na kitu kinaitwa sign in. Is kwamba hapa sign in, kama una account hata ukiingia huwezi kaingia kwa sababu account hakuna, na hapo ukipiga ndio patakuwa kama hivi. Inamaanisha itadai email au phone number, kwa kuwa nilikuwa na account sitoingia kwa sababu itabidi ni create new mpya. Lakini kabla ya kuifungua hii, je, unafanyaje ili uanze ufungue account mpya? Swali ni dogo. Kitu cha kwanza, nenda katika browser yako, search kitu kinachoitwa Google. Google itapofunguka, ifungue Google kama Google Translate, ingia. Yani yenyewe tu ukishafungua hii Google, utapokwenda katika Google ita search. Basi kwa wale wenye kutumia, maana ili zoezi fanya vizuri katika PC au ukiwa na laptop ndio itakuwa vizuri sana kuliko ukiwa unafanya katika simu itakuwa inazingua. Mfano humu ndio utakuwa unafanya kwa uhakika. Kinachofuata, nenda sehemu pameandikwa ingia, au kwa lugha ya Kiingereza pamesema sign in, patafunguka. Pakishafunguka, kwa kuwa kuna account inaitwa Darasa Huru, hii nitaachana nao, nitafungua account mpya. Nitaambiwa tumia account nyingine, ila kwa mimi nitatumia, lakini kwa ukifungua tu itakuja hivi tu direct moja kwa moja. Hatua inayofuata, kinachotakiwa sasa, ukishafikia hatua hii hapa, nenda sehemu pameandikwa fungua akaunti mpya. Utagusa akaunti mpya. Hapa kuna maelezo matatu yatakuja. Elezo ya kwanza, akaunti yangu, ya watoto wangu, au ili kusimamisha biashara zangu. Sisi tunakwenda yangu tu, haina haja biashara ya watoto. Kinacho first name sehemu patapofuata utaandika jina. Kwa mfano mimi naitwa, naandika tu Kasimu, Kasimu labda Sam. Nikiandika Kasimu Sam hapa nitaandika Kasimu, sitoruka, nitaandika Sam. Neno lolote unaweza kaandika kwa sababu hii ni email, lakini mimi nitaiweka hii au nitakopi hapa, nitakuja kupestia hapa, nitaiangalia itatoaje. Nitatumia kama email na jina labda la password. Hapa kuna mawili, unaweza kuweka password ya namba, ukatumia labda namba hizi, ukatumia haba namba, au unaweza ukasema ukatumia jina. Unaweza ukaandika labda, unaweza ukaandika Shabani Kasimu na ili ukakopi, au unaweza nikaandika tu hapa Shabani Kasimu kisha nikasend next. Kwa lugha ya Kiingereza itasema next, ila kwa lugha hii itasema tu endelea. Nitaendelea, lakini hapa kidogo patazingua, nitapatumia huko kwa lugha ya Kiingereza, maana unakula kumekuwa slow sana hapa. Labda naweza nikaandika kisasa sasa, Email naweza address email naweza nikaandika Kisasa Sasa, afu hapa naweza nikaandika pa Kisasa nikitapoenda katika Kisasa Sasa wataniambia chagua, labda nitachagua hii Kisasa Sasa ndio .com email. Afu hapa naweza nikaandika Kisasa Sasa, na kuja huku nitaandika Kisasa Sasa, maanake hizi ndio zitakuwa kisasa sasa, kisasa sasa, maana hii ndio itakuwa password. Kisha nita next, itanigomea. Naweza nikaandika jina langu Selemani, hapa naweza nikaandika naandika Selemani, kisha nika next. Yes, hapa itakuwa imekubali. Na hapa naweza nikachukua phone number, unaweza ukaweka usiweke, lakini mimi nitaweka namba za simu 0652 0652 98 0679. Kisha hapa chini address email nitaachana nayo, nitatafuta tarehe, labda nitaweka mwezi wa 5 Juni mwaka 1900, naweza nikaweka na huko kizazi kisha kufaga na 80. Mimi female au male, naweza nikaweka mwanamume au mwanamke, ni mwanamume, kisha nita next. Ukisha next hapa tena wana mambo mengi. Kiufupi hapa watanyoka tu paka chini, utakuja agent, kuna maelezo hapo utasoma ya Google, lakini mimi sio kubalia sana. Kisha itakuwepo akaunti ya Google nishafungua, maana kabla kufungua YouTube channel kwanza tunafungua akaunti ya Google. Na hapa ukishafungua kuna sehemu moja pameandikwa hiki sasa itasoma katika YouTube, yani Kisasa Sasa ni hii hapa. Sasa hii je, naifanyaje kuwa YouTube channel? Baada kwamba nishaifungua kama Google, sasa nikitaka nifanye kama YouTube channel sasa to nakuja hapa katika hiki ki close, tumia laptop au computer utakiona hiki ki close kwa taka K Kisasa. Hapa nitakuja kitu kinaita creating channel. Nikizoom hapa upaone wale wasiokuwa na macho, hii creating channel nitapagusa. Nikishagusa creating channel itasema naweza nika change, nikaandika channel yangu labda mapishi, naweza nikaandika mapishi, kisha naweza kama kuna picha hapa hapa ninao haraka haraka katika browser, naweza nikaangalia browser yote picha, labda naweza nikachukua dogo picha nika upload moja kwa moja, nikaiwekea picha mapishi nika upload, au naweza nikasema Africans children, naweza nikasema African boy, African boy, yes. Alafu kisha nika creating channel. Hapa nasema creating channel, yani ndipo napofungua channel. Itasearch kwa muda kutokana na internet yako, kisha channel yako itakuwa imeshakamilika. Hivi ndivyo jinsi unaweza ukafungua channel kwa wepesi. Kama hujaelewa, basi unaweza kusubscribe hapo, ukacomment chini, ukashare, nikakuelekeza ndani zaidi na jinsi gani namna gani unaweza ukaitumia. Na pindi labda utakuwa jina ulipendi, unaweza ukaja hapa documenting channel ukapagusa, patakuletea next ya mbele. Na pia hapa napo una uwezo ukachange, utaconfirm kukubali hichi kipengele, utakuja changing branding, utaangalia picha hapa, ndipo utaweka picha ile background na balancing information. Hapa napo utagusi African boy, labda siitaki, nataka itwe FIFA kwa herufi kubwa, labda Fanfi Fanfi, hivyo yote napo utagusi yes. Nikija huku nyuma, nikirudi hapa, channel yangu itakuwa tayari ishajibadilisha. Na hiki kitu kinachoitwa monetization, kwa maana wewe ukianza kupost post ndipo utaelewa hapa maana monetization, kwa sababu utapofungua new channel kutakuwa na vipengele vitakuja. Kwa mfano inaniambia hapo kwamba channel yako nimefungua subscribe 0 na inahitajika iwe 1000, watching time 0 na inahitajika watching time iwe 4000. Lakini hapa chini wataniambia notifying me using agent, manake nakubali kuijaza hii fomu na huu mkataba nikubali huwa kwa nimesend and the will to send you email agent to apply, manake pindi nitapokizi vigezo na masharti basi nipate pesa kupitia na hiki nilichokifanya hapa. Ilipo chaneli yako ya YouTube itakuwa tayari imesha Kamilika. Kinachotajika sasa hapa ni kuupload, kupata hivyo viewers, kupata hivyo vipengele, kisha hapo kupata hivyo vipengele uvijaze vile, kisha ndo unaanza kupata malipo. Hivi ndivyo namna ya kufungua channel. Usikose kusubscribe channel yangu ya YouTube, naitwa Darasa Huru channel yangu, lakini mwenyewe naitwa Bobo the Beat, ni moja beginner, na channel yangu haswa mahususi sana ipo kwa special music, tutorial za music na tutorial jinsi gani tunaweka mziki wetu. Wale msione labda kuna watu labda mabigna nini wanapenda kujifunza hii issue kwamba sisi tunafanya tu beat na tunapost. Basi hivi ndivyo namna tunavyofungua hizi channel, na hizi channel zinakuwa active na zinakuwa za pesa, si kwamba unapokizi vigezo basi channel inakuwa inakuingizia pesa tena, sio ya kutembea. Usikose Darasa Huru ndiyo chaneli yangu. Ukifungua Darasa Huru basi utaikuta chaneli yangu hapa ya YouTube. Hii ni chaneli beginner special kwa ajili ya kupost beat tu. Mimi na post beat na tutorial mbalimbali, lakini hivi ndivyo jinsi tunavyofungua channel na ndio tunavyofanya jinsi gani ya kufungua channel. Usikose kusubscribe na kushare na kucomment. Kama una swali lolote jibu, basi niulize hapo chini nitakujibu. Asanteni.